Hawa ni wanandoa lakini hawana maelewano mazuri katika ndoa yao. Mke anamkaribisha mume wake chakula, lakini mwanaume huyu aligoma kula chakula cha mkewe akisema kwamba mke wake ni mchafu na chakula anachokiandaa ni kichafu, hivyo hawezi kula kabisa. Mke akawa anamwambia mume wake, si sawa, anawezaje kumwambia maneno kama haya na wao ni mke na mume? Mwanaume huyu akamwambia mke wake, kwa nini nisiseme? Kazi yako ni kula tu na kujaza choo humu ndani kwangu, kuzaa huwezi kabisa. Hivyo tunagundua kwamba chanzo cha ugomvi wao humu ndani ni kwa sababu mke ana shida ya uzazi, kila ujauzito anaopata unatoka. Sasa mke anaitwa Arero na mume wake anaitwa Eni. Akawa anamlazimisha sana mume wake ale chakula. Inawezekanaje ale biskuti na juisi na kati kuna chakula ndani? Lakini mume huyu akamwambia mke wake, unajua unanitia kichefuchefu, yaani kila nikiona sura yako inanitia hasira sana, naomba tafadhali uniache peke yangu humu ndani. Huyu mke ikabidi tu aondoke na amwache mume wake. Sasa kuna wapangaji wapya wanahamia kwenye hizi apartment, wako na furaha kweli kweli, wamefurahia muonekano wa apartment yao. Sasa huyu jamaa anaitwa Nelson, wakati anataka kuondoka akamwona mtu kama anamjua vile, akamuita Arero, ni wewe? Lakini Arero alimkaushia huyu jamaa akimwambia kwamba amemfananisha, akaondoka. Lakini huyu jamaa akawa anasema hawezi kumfananisha, huyu ni Arero. Akawa na maswali mengi sana, kwa nini Arero anampotezea na kumkaushia kama vile hamfahamu? Arero amejitutumbua kweli kweli, akamfanyia surprise mume wake. Leo ni birthday ya mume wake na anajaribu kuleta maelewano humu ndani. Huyu jamaa alivyoingia ndani hakuonyesha furaha kabisa, yaani asili ya huyu mwanaume ni anagubu kweli kweli, yaani ukipata mwanaume mwenye gubu ni hatari kabisa. Basi mwanaume huyu mashetani akampanda, akaanza kuharibu surprise yote, kila kitu humu ndani akaharibu, na akamwambia mke wake ni kichaa, anawezaje kumwandalia vitu kama hivi? Mke akawa anamuuliza mume wake amekosea nini? Huyu mwanaume hajui hata kupendwa aisee. Basi wakawa tu wanagombana. Wakati huo jirani mpya Nelson akawa anashuhudia yote yanayoendelea hapa. Arero alivyomuona Nelson anamwangalia, ikabidi tu aingie ndani. Huyu mshikaji anaitwa Malik, ni rafiki yake na Nelson, yuko anampigisha stori, lakini Nelson yuko mbali kweli kweli. Mshikaji, mbona naongea peke yangu, hunisikilizi? Shida nini? Ndipo huyu mshikaji kumwambia rafiki yake, hivi unamkumbuka Arero? Ndiyo, namkumbuka. Nawezaje kumsahau mwanamke ambaye aliumiza sana moyo wa rafiki yangu na akaenda kuolewa na mwanaume mwingine. Hayo yashapita, unasikia, ni mambo ambayo ni ya zamani, usikumbushe sasa hivi, sawa? Sasa hapa ndo tunagundua kwamba alikuwa ni ex wa Arero, na akamwambia sasa mshikaji wake, na hisi Arero anakaa hapa, anakaa pale na ameolewa, yuko na mume wake, lakini anaonekana hayuko vizuri, yeye na mume wake hawana maelewano mazuri. Kama ulivyosema, fanya mambo yanayokuhusu ndugu yangu. Kashakuwa mke wa mtu, achana na wake za watu, sawa? Akamwambia rafiki yake na akamshauri vizuri tu, lakini mshikaji akamwambia rafiki yake, hivi unanichukuliaje? Mimi naweza nikavunja familia za watu. Nyakati za usiku Arero anaongea na mume wake, mume wangu, unaonaje tutumie IVF kupata watoto? Huyu mshikaji akamwambia mke wake, yani we ni kwamba huna akili kichwani au una masisimizi kwenye kichwa chako? Shida ni wewe na huo uzazi wako, ujauzito kila ukipata unatoka. Sasa unataka nipoteze pesa yangu tukafanye IVF alafu huyo mtoto haje kutoka kwenye kizazi chako? Hauna akili, sina pesa za kupoteza. Mume wangu, sio lazima ulipie wewe, naweza nikatafuta kazi na nikapata pesa nikalipia IVF. Naona hamna maelewano humu ndani na mimi nimeshachoka kugombana na wewe kila siku. Mume akamwambia mke wake, nilishakukataza kufanya kazi humu ndani, unasikia? Naomba usiongee pumba zako, na sasa hivi ninataka nilale, ushaanza kunichefua, toka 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 toka. Sasa huyu mwanaume anafanyia mke wake vitu ambavyo si sawa kabisa, si sawa.
Kwanza anamkataza kufanya kazi na pia anaongea maneno mabaya sana kwa mke wake. Basi mwanamke huyu ikabidi tu atoke chumbani humu na kwenda kulala sebleni. Arero yuko anampigia simu mume wake, lakini bahati mbaya sana mchepuko ndiye aliyepokea simu ya mume wake. Akamwambia, unapokea simu ya mume wangu? Kwa nini unapokea simu ya mume wangu? Lakini huyo mchepuko akamkatia simu. Ina maana mume wake anamsaliti. Jamaa amerudi nyumbani. Arero anataka kujua kwa nini mchepuko amepokea simu yake na kwa nini anamsaliti. Lakini huu jamaa akamwambia mke wake, kwa nini sikusaliti? Nimekuoa lakini hakuna matunda yanayotoka katika hilo tumbo lako, hivyo lazima nikatafute mwanamke ambaye anaweza kunizalia. Wewe kitu ambacho umefanya ni kuniulia tu watoto zangu, ni mimba sita sasa zote zinatoka, unaua watoto zangu. Kwa taarifa yako, huyo mchepuko unayeita mchepuko ni mke mwenzio na anaenda kunifanya mimi niwe baba. Hivyo hivi karibuni nitakuacha na nitaenda kuambatana na mwanamke wangu, mama watoto wangu. Basi huu jamaa hajali kabisa hisia za mke wake. Asubuhi huu jamaa akabeba begi lake, anamwacha mke wake na anamtuhumu mke wake kwamba ni muuaji, anaua tu watoto zake. Hivyo anaenda kwa mchepuko. Mchepuko ana ujauzito wake na huko anaenda kuwa baba, na akamwambia sikutaki tena, tusijuane kabisa. Mke akawa anamuomba mume wake ajaribu basi kumfikiria na amvumilie, huenda Mwenyezi Mungu akawabariki. Sasa wakati wanagombana, jirani huyu Nelson ambaye ni ex wa Arero akawa anasikia ugomvi wakiwa wanagombana huko Arero na mume wake. Sasa unaambiwa umbea ni chakula cha ubongo, hata kama ni mwanaume, hata kama ni mwanamke. Basi jamaa huyu ikabidi tu asogeze sikio kwenye dirisha na kusikiliza yanayojiri. Arero baada ya kuomba sana na kumuomba mume wake amvumilie na asimwache, lakini jamaa huyu alimwacha mke wake kama ifuatavyo na kwenda kwa mchepuko. Arero alilia kwa uchungu kweli kweli, ndoa imekuwa ndoano. Wakati akiwa analia sana kwa uchungu, Nelson akamfuata akamuuliza, kwani shida ni nini? Lakini Arero akamwambia huyu jamaa akae mbali kabisa na yeye. Arero alilia kwa uchungu mpaka akawa amezimia katika mikono ya Nelson. Arero anakuja kushtuka, anamuona Nelson mbele ya macho yake, anamuuliza unafanya nini hapa? Akamweleza kwamba ulizimia na nikakupatia msaada na nimekuleta hapa. Basi huu jamaa akamuita Arero, kwani shida ni nini? Arero akamwambia huyu jamaa, usiniite jina langu, nilijua kabisa kwamba wewe ni Arero, hata kama sijakuona ndani ya miaka 6, lakini wewe ni Arero. Kwa nini ulijifanya hunijui? Lakini Arero alimfukuza huyu jamaa aondoke kabisa humu ndani. Huyu jamaa ikabidi tu aondoke. Baada ya Nelson kuondoka, Arero alilia sana kwa uchungu. Anakumbuka sasa namna ambavyo alifahamiana na Nelson huko nyuma. Sasa Arero alikuwa na urafiki na Maliki, na Maliki ndiye aliyewakutanisha Arero pamoja na Nelson. Nelson anampenda sana Arero, lakini huyu jamaa ana aibu sana. Kwa lugha nyingine, wanaume wa namna hii wanaitwa domo zege, yaani hawezi kusema hisia zake kwa mwanamke. Huyu dada Arero akawa anamsemesha sana huyu jamaa, lakini huyu jamaa yeye kazi yake ni kuchekacheka tu. Baada ya Arero kuondoka, Malik akanamuuliza mshikaji wake, vipi uliweza kusema hisia zako kwa Arero? Lakini huyu jamaa alimwambia kwamba alishindwa, yani kila akimwona Arero anaishiwa na nguvu, anakuwa na aibu tu. Mshikaji akawa amemlaumu sana rafiki yake, anawezaje kufanya hivyo? Amemwandalia mazingira aongee basi, amweleze yule mwanamke hisia zake, lakini yeye ni domo zege. Yani akamwambia kabisa, yani usingekuwa rafiki yangu ningekutukana nikasema kweli wewe ni chizi, huna akili.
Arero siku nyingine akawa ameenda tena kwa kina Malik, anamuulizia Malik, lakini Malik hakuwepo kabisa. Akamwambia da, niliongea na Malik akaniambia kwamba nije atanisaidia assignment. Sasa inakuweje? Huyu mshikaji akamwambia we ingia tu ndani, mimi nitakusaidia assignment yako. Kweli? Eh, ndiye ingie ndani ndio. Basi wawili hawa wakaketi wakala chakula. Sasa huyu msichana akawa anamshukuru sana Malik kwa chakula kizuri ambacho amemwandalia. Huyu jamaa ni kuchekacheka tu, na akamwambia usiku sasa hivi ushafika, si uende nyumbani nikusindikize? Kwani vipi, unataka kunifukuza au? Hapana, sikufukuzi. Unaweza kukaa tu. Sasa huyo msichana akamuuliza, vipi, una mchumba? Hapana, mimi sina mchumba. Nani kakwambia nina mchumba? Hapana, ninauliza tu kama una mchumba. Hapana, mimi sina mchumba na nakupenda wewe tu. Basi akawa amemwambia Arero kwamba anampenda na uzuri ni kwamba Arero na yeye anampenda huyu jamaa. Basi huyu msichana akamwambia huyu jamaa kama vipi waingie katika mahusiano. Ndivyo walivyoingia sasa kwenye mahusiano, huyu jamaa pamoja na Arero. Sasa tunarudi katika wakati uliopo, Arero yuko analia tu, bado analia kwa uchungu, ameachika, mume kamwacha, yani mambo ni vurugu vurugu. Sasa anasikia hodi kwenda kufungua, anakutana na Nelson. Nelson anamuuliza vipi, unaendeleaje? Nimekuja tu ili nijue hali yako. Bibie akamjibu huyu jamaa anaendelea vizuri. Huyu jamaa akataka aende basi akakae wakae wazungumze, lakini Arero akamwambia huyu mshikaji, sikiliza, mahusiano yetu yalikuwa zamani na sasa hivi niko na maisha yangu na nimeolewa na nina ndoa yangu, hivyo naomba uliheshimu hilo, naomba uondoke na usirudi tena katika hii nyumba. Basi huyu jamaa ikabidi tu aondoke. Nelson yuko anaongea na mshikaji wake Malik, anasema kwamba anataka amsaidie Arero. Anaonekana Arero yuko katika hali mbaya, lakini Malik anamshauri mshikaji wake akae mbali kabisa na Arero. Kama aliweza kujeruhi moyo wa Nelson kipindi hicho na kumuacha wakati wapo kwenye mahusiano na kwenda kuolewa na mwanaume mwingine, hivyo huyu mwanamke anaweza akamuumiza tena kwa mara nyingine, hivyo akae mbali kabisa na Arero. Lakini Nelson akamwambia mshikaji wake, namuonea tu huruma Arero, hata hivyo alikuwa rafiki yetu na alikuwa rafiki yako pia, alikuwa rafiki yangu. Baada ya kuumiza moyo wa rafiki yangu, hivyo si rafiki yangu tena. Na mimi nakwambia sasa, mshikaji wangu, ni mimi ndiye aliyeniumiza, na mimi ndo nakwambia tumsamehe, tuache mambo ya zamani tu, tuangalie mambo ya mbeleni. Lakini Malik alimwambia mshikaji wake kabisa, anamwambia akae mbali kabisa na Arero. Arero atamsababishia matatizo mengi zaidi ya yale yaliyomkuta huko zamani. Malik yuko zake nje, na wakati huo sasa Arero akawa anamuita mlinzi. Sasa yuko hapo anazuga kama vile hajamuona Malik. Malik akamwambia unakaa hapo unazuga, tafikiri hunifahamu kabisa. Akamsalimia za saizi Malik, salama. Sijali kuhusu mahusiano yako kama umeolewa au ni kitu gani, lakini nakwambia kitu kimoja, kaa mbali kabisa na rafiki yangu. Ukimuumiza tena rafiki yangu nitakufanyia kitu kibaya sana. Embu angalia, mimi nimeolewa, sina muda na huyo rafiki yako, umesikia? Nimeshakwambia toka mwanzo, sijali kuhusu wewe umeolewa au wewe ni mjane, ila nakwambia kaa mbali na mshikaji wangu. Huyu jamaa akaondoka akimwacha Arero hapa peke yake. Arero anaongea kwenye simu na mume wake, anamwambia mbona hajamwachia hata hela ya matumizi, hajamtumia pesa na yeye hana pesa yoyote na anakaa na njaa. Basi huyu mwanaume akamwambia mke wake asimpigie tena simu, yeye yuko bize na maisha yake na yeye ni bora afanye maisha yake. Sasa jamaa yule kamwacha mke wake katika hali mbaya sana, hakuna vitu ndani na hela hajamwachia. Pia huyu mwanamke hajishughulishi na kazi yoyote kwa sababu mume wake amemkataza kufanya kazi. Na kuomba sana mtazamaji, msikilizaji, naomba sana ubonyeze alama ya subscribe. Subscribe yako itanipa moyo mimi kuendelea kufanya kazi kwa bidii sana. Nashukuru sana, Mungu akubariki, tuendelee.
Nyakati za usiku, Arero umeme umemwishia. Wenzake wote wanao umeme, lakini yeye hajalipia umeme. Akampigia mume wake simu, lakini mume wake hajapokea kabisa simu ya mkewe. Basi dada huyu anapitia katika hali mbaya kweli kweli, yaani ndoa ni ndoano. Basi hana la kufanya, basi hana la kufanya, ikabidi tu arudi zake ndani kwenye kiza. Sasa baada ya muda mchache kupita, Nelson akawa amefika hapa maeneo ya nyumbani, akamuuliza mlinzi, umeme hamna au mbona sielewi, mbona kuna kiza? Huyu mlinzi akamwambia ni umeme upo, lakini huyu unaona hajalipia umeme, mume wake bado hajalipia. Si huyu jamaa ikabidi tu akaushe na aende kwenye apartment yake. Arero ana maumivu makali sana ya tumbo la period. Sasa huyu mwanamke huwa ana hiyo shida, kila akiingia katika period maumivu ya tumbo yanakuwa yanamuuma sana mpaka kupelekea kuzimia. Sasa kipindi hicho yuko katika mahusiano na Nelson, kipindi wako chuo. Nelson ni mwanaume ambaye anajali sana, yuko na maumivu ya tumbo, lakini huyu mwanaume anampetipeti huyu Arero na akamwambia kabisa ameze dawa, pia atamlisha chakula. Na Arero kipindi hicho sasa akawa anamshukuru sana jinsi ambavyo Nelson anaonyesha upendo wa hali ya juu. Yote haya ni mapito, vitu vya zamani kabisa. Na sasa hivi Arero ameolewa, lakini ndoa yake ni ya majanga kweli kweli. Arero uvumilivu umemshinda, ikabidi aende nyumbani kwa Nelson na akamwambia, nimekuja kwa ajili ya kukwambia asante kwa kunisaidia juzi nilivyozimia. Akamwambia ni sawa, karibu, unaweza ukaingia ndani tukae tuongee. Akamwambia hapana, nimekuja tu kukwambia asante. Basi bibie akatoka na kwenda nje. Alivyofika nje, akampigia simu mume wake akamwambia alipie umeme basi, lakini mume alimkatia simu mke wake. Arero akarudi tena kwa Nelson na kumgongea. Nelson akamfungulia akamwambia kuna kitu umesahau? Akamwambia hapana, sijasahau kitu, lakini kule kwangu umeme hakuna, alafu niko peke yangu, naboreka sana, naweza nikakaa hapa kwako kidogo tu. Huyu jamaa akamwambia hamna shida, karibu. Nelson yuko anaongea na Arero. Sasa Arero akamwambia, siku ya kwanza nilivyokuona kama jirani yangu nilishangaa sana, hata sikutegemea kukuona kama jirani yangu. Ni kweli eh? Basi huyu bibie akamwambia huyu Nelson, kwani wewe na Malik mmefungua biashara pamoja? Ndipo huyu jamaa kumwambia sasa, ndiyo tumefungua biashara pamoja. Vipi wewe unajishughulisha na biashara gani? Huyu msichana akamwambia mimi nakaa tu nyumbani, napendelea tu kukaa nyumbani. Huyu Nelson akamwambia bibie, mbona haukuwa hivi, ulikuwa unapenda sana kujishughulisha, ni kitu gani kimekubadilisha? Lakini huyu bibie akamwambia huyu jamaa kwamba mambo yanabadilika, hivyo nikagundua kwamba napenda sana kukaa nyumbani, lakini kitu ambacho ni cha uongo, mume wake anamkataza kufanya kazi. Arero yuko nyumbani katika kutafuta tafuta hela, basi hata akakutana na pesa anunue chakula. Katika kutafuta tafuta kwenye mizigo yake akakutana na kadi. Hii kadi sasa inaturudisha nyuma sasa kipindi hicho wako chuo, yeye na Nelson. Nelson alimletea zawadi ya kadi kama zawadi ya birthday, na akamwambia hiki ni kidogo tu nilicho nacho, sina pesa nyingi ya kukununulia keki, nimeshindwa kukununulia keki, hata hii zawadi ulioniletea ni zawadi tu kubwa na nimeifurahia sana kweli. Kwani mimi ni mwongo? Mimi sio mwongo, nimefurahia hii zawadi. Wawili hawa walikuwa wanapendana sana sana kipindi hicho. Huyu mshikaji akatoa na pete. Hii pete wamevishana vichocholoni, kwa lugha nyingine watu wengi wanavishana Pete vichochoroni huko, wanavishana wakiwa wawili tu. Ehe, mambo kama hayo, wazazi hakuna, lakini walivishana pete na wakaambiana kwamba wataoana na vitu kama hivyo. Basi yalikuwa ni mahusiano yenye furaha sana. Yuko anakumbuka yote haya na akawa anaiangalia pete hii ambayo Nelson alimpatia. Alivyomaliza sasa kuangalia hii mizigo yake iliyomkumbusha mambo ya zamani, akawa anatafuta hela sasa. Hela aliyoipata ni ndogo sana, ambayo haiwezi kabisa kutosha yeye kununua chakula humu ndani. Baada ya muda mchache kupita, Nelson akamfata Arero na akamwambia tunaweza kwenda kutembea ku refresh mind, tuende kwenye mgahawa tukale chakula. Arero akaonyesha kufurahia sana na akamwambia wewe nisubirie mimi nikajiandae, alafu tutaenda wote. Basi mimi niko naenda na mimi kujiandaa, alafu nitakusubiria hapo nje. Basi bibia alifurahi kweli kweli, akaenda kujiandaa na kuvaa katika muonekano mzuri sana. Mwamba yuko nje pa anamsubiria Arero. Arero alivyofika, wawili hawa wakaenda sasa kwenda kuenjoy. Sasa tunawaona wameshaenda kula chakula, wako kwenye gari sasa, wako wanafurahi sana. Arero akamwambia huyu mshikaji, nimefurahia sana leo, sijatoka outing siku nyingi mno. Akamwambia karibu. Arero akamwambia mwanamke wako ana bahati sana. Nelson akamwambia Arero, sina mchumba mpaka sasa hivi, sina mwanamke. Kwa nini sasa hauna mwanamke mpaka sasa hivi? Basi tu sijapata mwanamke sahihi. Arero pamoja na Nelson walivyofika nyumbani wakaanza kupiga stori. Nelson akamuuliza Arero, kwa nini mume wako anakufanyia vitu vibaya na anakuambia maneno mabaya sana? Bibia akamwambia kwamba ni kwa sababu sizai watoto, mimba 6 sasa hivi zimetoka, ndio maana tunagombana kila siku. Sasa Nelson akamwambia shida hiyo ya kuto kupata watoto ni shida ya wenza wawili, nyie si mke na mume, kwa hiyo ni tatizo lenu nyote wawili, sio kujilaumu wewe mwenyewe. Lazima nijilaumu mimi kwa sababu mimi ndiye ninayebeba ujauzito. Arero akamuaga huu jamaa. Huu jamaa akamwambia subiri kwanza. Sasa huu jamaa akataka amkisi Arero, lakini kwenye kichwa chake akasikia sauti kwamba huyu ni mke wa mtu. Basi huyu jamaa ikabidi ajishikilie na kumwambia huyu bibie aende tu kwake. Huyu bibie akawa anaondoka, lakini hakujisikia vizuri, kama vile amefukuzwa. Nelson yuko anaongea na mshikaji wake Malik akimwambia kwamba namuonea huruma sana Arero, maisha anayoyaishi. Majirani wameniambia namna ambavyo ananyanyasika sana katika mikono ya mume wake, yaani hata sijui nawezaje kumsaidia bila kuvuka mipaka. Alafu jana nilivyomfukuza humu ndani kwangu kabisa, nilimuona namna ambavyo amejisikia vibaya, namuonea huruma sana. Sasa Malik akamwambia mshikaji wake kitu ambacho mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa, yaani amekuacha wewe kijana mstaarabu na kwenda kuolewa na mwanaume ambaye anamnyanyasa, yaani hata sielewi kabisa. Sio hilo tu, hata pesa kumhudumia hamhudumii kabisa. Sasa kwa nini alimuoa kama anashindwa kumhudumia hata kumpa pesa ya chakula? Namwonea huruma sana Arero. Nelson ameenda kuonana na Arero, lakini Arero amenuna kweli kweli baada ya kufukuzwa jana kwenye nyumba ya Nelson. Nelson akamfuata Arero na kumwomba msamaha, akamwambia basi twende ndani kwangu tukapige stori, cheze karata. Huyu bibi akamwambia niende kwako ili unifukuze, si ndio? Sitakufukuza na wala sitarudia tena kukufukuza na kuhaidi kabisa, nachora msalaba kwenye moyo wangu, sitarudia. Basi bibie huyu akamsamehe huyu jamaa na kwenda kucheza karata na kufurahi pamoja. Hawa wawili baada ya kucheza cheza kwa muda mrefu wakawa wamelaliana kama hivi, lakini huyu jamaa hakufanya chochote kabisa na Arero. Arero akamwambia huyu jamaa, mume wangu ananisaliti, kwa nini na mimi nisimsaliti?
Sasa huu mshikaji akamwambia Arero, hata kama mume wako anakusaliti, kwa hiyo na wewe unataka umsaliti hivyo hivyo, sio sawa kufanya makosa na wewe kulipiza kwa makosa, haiwezi kusaidia kabisa. Hivyo huyu jamaa alijizuia kabisa kulala na Arero, akijua kabisa kwamba huyu ni mke wa mtu na sio sahihi kulala na mke wa mtu. Basi huyu jamaa akataka ajue kwa nini Arero aliolewa na mwanaume mwingine kipindi wako katika mahusiano. Ina maana Arero alikuwa na mahusiano mawili, yani yuko na mwanaume mwingine pia wakati huo huo yuko katika mahusiano na yeye. Arero akamwambia huu jamaa kwamba baba yake ndiye aliyemlazimisha kuolewa na Edi na alimtishia kama asipoolewa na Edi basi atamwacha mama yake, na mama yake alikuwa ni mama wa nyumbani, hawezi kufanya chochote bila mume wake. Pia akamtishia kwamba ataenda kumfanyia kitu kibaya Nelson, na yeye hakutaka kabisa hilo litokee. Baba yake ni mafia kweli kweli. Basi akamwomba msamaha huu jamaa na kumwambia kwamba hakutaka kabisa kuolewa na Edi, alilazimishwa tu na baba yake, na sasa hivi mama yake amekwisha fariki, hivyo aone ulazima wa kuendelea katika hiyo ndoa yenye manyanyaso na mateso kweli kweli. Basi huyu jamaa akamwelewa Arero na akamsamehe na mahusiano yao yakarudi, yani mahaba shata shata barabarani, yani wako wanaonyesha tu upendo wao hadharani. Na sasa hivi bibie huyu havai mabwanga ambayo mume wake huwa anamvalisha. Yaise, wako wanapendana kweli kweli. Arero yuko zake ndani amejiandaa kwa ajili ya outing, yeye pamoja na Nelson. Kufungua mlango, cha ajabu ni mume wake amerudi. Mbona miezi 9 haijafika na amerudi mapema hivi? Si ameenda kwa mchepuko wake na ana ujauzito. Amerudi hapa, anamwambia vipi, kuna sehemu unaenda au? Arero akamuuliza, umekuja kufuata nini hapa? Yaani unaniuliza swali la kipuuzi kweli wewe mwanamke, hapa si ni kwangu, chakula kipo ndani, nataka chakula. Sasa huyu jamaa hela ya chakula haachi, alafu pia anataka chakula. Huyu mwanaume kweli chizi kweli huyu. Na akaacha begi lake hapo abebewe, yani kama mfalme. Anapenda kumfanya huyu mwanamke kama mtumwa. Bibia akasukuma begi huko aje abebe mwenyewe hili begi lake. Nyakati za usiku, Arero yuko kitandani pamoja na mume wake, akakumbuka maneno ambayo Nelson amemwambia kwamba huenda mume wake ndiye mwenye matatizo ya uzazi, hizo mbegu zake hizo hazina nguvu, ndio maana inapelekea yeye kupoteza ujauzito mara kwa mara, inaweza ikasababisha pia. Sasa Arero akamwambia mume wake, mimi naona twende tukafanye vipimo tena hospitalini. Vipimo tena kwa nini sasa? Akamwambia safari hii utafanyiwa wewe vipimo, si mimi. Basi bana, ndivyo ilivyokuwa. Arero na mume wake wamerudi nyumbani, wametoka kufanya vipimo hospitalini na imebainika kwamba huyu jamaa ndiye mwenye shida, yaani hizo mbegu zake zina shida kweli kweli, yaani shahawa zake ni nyepesi mno, hivyo inapelekea mke wake kila akishika ujauzito, ujauzito unatoka. Ndio maana amerudi kwa mke wake. Alienda kwa mchepuko wake huko, mchepuko alipata ujauzito, lakini huo ujauzito haukufikisha hata miezi 9 ukatoka. Ndio maana amerudi kwa mke wake, na mke wake akamwambia kabisa dhahiri kwamba umerudi kwa sababu mchepuko wako amepoteza ujauzito. Hukuwahi kunipenda kabisa wewe mwanaume, na nimevumilia manyanyaso yako miaka yote hii, kumbe wewe ndiyo mwenye shida. Basi huyu jamaa hakumuomba kabisa msamaha mke wake, alimwambia tu kwamba daktari ameniambia tatizo langu sio kubwa, ninaweza nikatumia tiba lishe na nikapona na tunaweza kupata watoto. Basi huyu mke akamwambia, ina maana huniombi msamaha kwa manyanyaso yote ambayo umenifanyia miaka 5 ya ndoa yetu, Unaninyanyasa tu, hukuwahi kunichukulia mimi kama mke wako, ulikuwa unanifanya mimi kama mtumwa wako tu. Basi huyu jamaa tu akanamwambia mke wake ayaishi tu, yeye atatumia tibalishi na atakaa sawa. Sasa huyu bibia akamwambia, hizo tibalishi tumia mwenyewe, lakini mimi siwezi kuendelea kuwa na wewe, ninaachana na wewe leo. Basi bibia akaenda kufata mabegi yake, anamuacha kweli huyu jamaa. Huyu jamaa akamwambia, sasa unaenda wapi? Tunawezaje sasa kupata watoto wakati wewe unaondoka? Nani kakwambia nataka kupata watoto na wewe? Mimi ninaondoka, naendelea kuwa na maisha yangu, ninataka taraka yangu. Huyu jamaa akamwambia hakuna kuondoka, huwezi ukaniacha. Basi huyu bibia akamwambia, baba yangu ndiye aliyenilazimishaga niolewe na wewe, lakini sikutaki tena. Huyu jamaa akataka atumie nguvu. Nelson akaja kumtetea sasa mchumba yake huyu. Basi huyu jamaa akauliza, kwani kitu gani kinaendelea hapa? Ninaongea na mke wangu, wewe hapa hayakuhusu, hebu ondoka. Lakini Nelson aligoma kabisa kuondoka, na bibie akamwambia, mahusiano yetu yamekwisha, wewe sikutaki tena, fanya maisha yako, umesikia? Ninaenda kuwa na mwanaume ambaye ninampenda. Basi ndivyo ilivyokuwa hapa. Huyu jamaa akamwambia mke wake, hata hivyo mwenye sikupendi, baba yangu alinilazimisha tu kukuoa wewe, kwa hiyo yani nilikuwa naona niko kwenye kifungo kipindi niko na wewe, hivyo wewe nenda zako tu, sikutaki wala nini. Basi ndoa hii ikawa imevunjika hivi kama ifuatavyo, na huyu bibie akawa amerudi kwa huyu Nelson. Baada ya miezi 9 sasa tunamuona Nelson akiwa na Arero. Arero yuko mjamzito na akasikia uchungu wakati huu. Nelson akamchukua mke wake na kumpeleka hospitalini, na movie imefika mwisho. Movie hii inaelimisha kwa wanawake pamoja na wanaume walioko kwenye ndoa. Shida ya uzazi ipo kwa upande wote wa kike na wa kiume, hivyo ni vyema wote kufanyiwa vipimo, sio mwanamke tu. Unasema kwamba ni mwanamke kwa sababu anabeba ujauzito, hivyo yeye ndo mwenye shida. Hapana, siku hizi hata wanaume wana shida ya uzazi. Hivyo ni vyema pale ambapo mmegundua mna shida, hampati watoto, mkafanyiwe vipimo wote wawili, mke pamoja na mume. Ehe, nashukuru sana kwa kusikiliza na kutazama Sima Swahili Movies na kupenda sana. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga itakuwa tatizo. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe na kupenda sana. Kwa heri.